Halo, habari asubuhi.
Yes. Nzuri sana.
Tunaongea na nani kutoka wapi?
Kitale. Naam.
Kitale, hope umeamka vizuri.
Nimeamka vizuri nashukuru.
Hata sisi tunashukuru hapa studioni.
Naam.
Naona kesi yako bwana, unasema kesi mashinani. Kale mimi niko kwa ndoa ya shida sana. Naomba usaidizi wenu haki ya mzee wangu.
Naam. Naam.
Miaka mingapi?
25.
25.
Yes.
Na mume wako?
Mume wangu is 39.
Mmeoana kwa muda gani?
Almost one year gone.
1 year ago.
Yes.
Tangu muoane ni mwaka.
Yeah. One year, 2 months.
Na mko na mtoto?
Ndo sasa na expect naweza pata next month.
Ndio mtoto wa kwanza huyo.
Yeah.
Hebu nieleze bwana, katika hii miaka shida imekuwa nini?
Naam.
Bado ndoa yenu ni changa sana, kuna tatizo gani kwani?
Ni changa sana.
Kuna tatizo gani?
Nikioleka kwa huyu mzee wangu, sikuwa najua ni mtu anafanya uhalifu ndio ajiendeleze kimaisha.
Wa.
Azini yani yeye ni kama sijui niseme terrorist ama nini.
What do you mean?
Ai.
Yes, that's the truth. Sasa imekuwa juzi amekuja kwa nyumba na maninika na damu kwa nini? Kwa nguo.
Aha.
Ah.
Nikamuuliza kwani WhatsApp, kwani unatoka kuchinjia watu ng'ombe? Akasema hapana.
Hebu ngoja.
Sasa
Hebu ngoja. Unasema kwamba
yes. Naam.
ni kama mwaka mmoja na nusu hivi.
Mwaka mmoja almost na nusu.
Hizo siku zote hujaijua anafanya kazi gani?
Yaani alikuwa na siku za kwanza kwanza alikuwa anatoka mchana. Sasa hiyo kazi yake ya mchana ilikuwa ya supa ikaisha. Sasa almost tuseme 4 months gone, ameniambia amepata kazi ya watchman.
Naam. Aha.
Sasa mimi nikabelieve tu juu sasa sikutaka kumfuatilia sana, na yeye mwenyewe hakutaka kuni.
Ulikuwa unaona uniform zake?
Naam?
Ulikuwa unaona uniform yake hiyo ya watchman? Hujaiona.
Sijaiziona.
So amekuwa akirudi tu asubuhi kama kawaida kila siku.
Sasa si anatoka kitu saa 1 anarudi kitu saa 5 usiku. Sasa mi namuuliza, how come kwani mnakwenda kwa intern na mwenzako ama shida ni nini? Unatoka kazi usiku.
Naam.
Akaniambia ni hali ya kuhepa job. Nikamwambia that's not good. Kama unahepa job utafanya ufutwe, as long as na cha nini hatutakuwa na cha kutushikilia kwa nyumba.
Yes.
Sasa juzi ndo nimekuja kurealize kumbe sio kazi ya watchman. Cause juzi to our neighboring nini village, hiyo siku nilipata akiwa na damu kwa nguo. Next day ilisemekana kuna mtu aliuawa mahali fulani. Sasa kumbe wao ndio walienda kufanya uhalifu huo.
Naam.
Vile nilikaa chini kumuuliza, ni kama nilikuwa nimefanya makosa, akanigonga, akanifinya koo kama anataka kuniua. Akaniambia nikiambia mtu it will be my end. Sasa ni venye nilikuwa nataka tu mnisaidie, what can I do?
Ai. Wa.
Na mulisikia mtu ameuawa?
Si eti tulisikia, tulienda tukashuhudia. Tulienda huko tukakuta mtu ameuawa, ni kijana mdogo sana alikuwa ameuawa.
Aliibiwa kitu?
Hakuwa ameibiwa kitu, ni kukatwakatwa tu, alikuwa amekatwa, akafunikwa, akaachwa hapo hivyo.
So hiyo siku akirudi na damu ilikuwa iko kwenye mkono, kwenye nguo, ama ilikuwa damu imempakapaka wapi?
Imejipakapaka kwa manguo.
So unashuku alikuwa hapo?
Nashuku alikuwa hapo, kumuuliza ikawa ni kama yani ni kama nishajua mambo yake.
Ulimuuliza swali gani ama ulimuuliza swali kivipi?
Ikawa tu nilimuuliza tu kwani hizi nguo zenye Ulikuja nazo juzi zinakaa aje? Hiyo ni kama sasa nikawa hakuwa anataka nimuulize. Sasa nikawa ni kama nimemkosea.
Ulimuuliza kwamba bwana iko connected na huyu mtu ama yeye ndo alikupiga? Nini ilifanya akupige?
Yaani ni ile like nimejua mambo yake. Ni kama nilikuwa nimejua mambo yake. Ni kama nilikuwa nimejua mambo yake na hakuwa anataka nijue, cause it's not the first time anafanyanga hivyo. Hata kuna siku amekuja kwa nyumba na bag kwa mgongo.
Aha.
Mimi nilikuwa nimelala. Sasa sikuwa nataka realize sijalala. Kuja hadi bedroom akatoa visu viwili akaweka chini ya kitanda.
Mhm.
Sasa sikutaka realize nimeona.
Naam.
Sasa ndo nilikuwa nilimaliza nikanyamaza, nikasema siulizi, manake ningemuuliza at that point hizo visu zingetumika kuniua mimi.
Hey. Na hiyo bag ilikuwa imebeba nini pengine?
Sikutaka, yaani ni visu tu ndio alitoa visu viwili akaweka ndani ya kitanda.
Na baadaye asubuhi uliviona ama hukuwa unataka hata kuangalia?
Yaani hiyo usiku sikupata hata usingizi.
Hukulala.
Ayo, nilikuwa tu yani nilikuwa tu macho.
Nikuulize, huo unamwona anakuja na vitu ambao si vyake labda kwenye nyumba, vitu ambavyo unaona ni strange, ama ushaimuona amekuja na vitu ambavyo si vyake?
Naam. Sio yani si sijai muona, acha niseme sijai muona.
Na chakula, mnakula kama kawaida ama sahii kidogo mnakula chakula bora kuliko hapo awali?
Chakula hata saa hii kuacha pesa kwa nyumba ni shida, kununua chakula lazima nimlazimishe tu.
Ndo anunue.
Na anunue, nimlazimishe tu ndio anunue.
Wah.
Hii namba ni yake?
Yes, ni yake. Nilikuwa nataka mpigie kama inawezekana.
Mhm.
Muulize kama inawezekana anipe fare mimi niende kwetu, manake jana usiku amekuja akakuta sikuwa na chakula. Sasa kulikuwa na kamchele kidogo nilikuwa napika, akakuta napika hiyo mchele kavu bila mafuta, mchele na maji tu peke yake. Akaanza kunigonga.
Anakugonga kwa sababu unapika mchele bila?
Yeah, anapika mchele bila mafuta, bila stew, na sikuwa na pesa ya kununua hiyo, maanake hakuwa ameniachia.
Ai. Yaani hajakuachia pesa lakini anakugonga kwa sababu hujapika chakula kizuri.
Aki alinigonga, akanigonga hadi tumbo yetu, niko karibu kuzaa next week.
Na ujauzito wako akakugonga hivyo hivyo.
Alinigonga hivyo hivyo hadi kwa koo, akanifinya koo. Alikuwa ananikanyaga viatu kwa tumbo, mkono ameweka kwa koo.
Ai. Huyu ni mwanaume aina gani lakini?
Huyu ni mnyama huyu.
Nilikuwa nauliza kama inawezekana anitumie fare mimi niende kwetu, hata kama hakuna mtu huko nitatafuta vile nitaishi, lakini sitaki.
Pole sana Koni, pole. Majirani wanajua hii story? Wanajua kwamba alikupiga jana?
Majirani, no, yeye unajua anawekanga mziki juu kwanza. Akishaweka mziki juu, unajua tu anataka kuanza kutafuta maneno. Sasa akitafuta tu maneno kidogo hivyo ameanza kukugonga.
Hey. Na wazazi wako, ndugu zako kule, umeongea nao?
Wazazi sina.
Ndugu zako?
Mimi tuko wasichana wawili, mimi ndo mkubwa, mimi mwingine ni mdogo.
Yuko wapi?
Mimi mdogo wangu anakaa Uganda na auntie.
Ni mdogo sana.
Na yeye ni mdogo sana, ako 16.
Kule boma mahali mlitoka.
Naam.
Huwezi rudi huko?
No wonder nilikuwa nataka anipe fare.
Ni Uganda.
Yeah, anipe fare, ikiwezekana anipe tu fare mimi nitoke.
Wewe ni Mganda?
Auntie yangu ndiye ako Uganda. Ameoleka huko.
Kwenu Ukambani ni wapi?
Machakos.
Tukimpigia simu, huoni kama atakudhuru?
Naam. Mimi hata sina shida, yaani hata akinipiga anipige tu, lakini kama amenipea fare, kama nimemuondokea niende niangalie vile nitajifungua.
Uko miezi mingapi ndo ujifungue sasa hii?
Pakisha moja.
Nimebaki wiki moja, najifungua next week.
Unajua tatizo ni kwamba jinsi umeendeleza kuhusiana na huyu mume wako,
Naam.
Hatuwezi kumpigia simu kwa sababu itakuwa tunahatarisha maisha.
Mimi sasa yani I'm just ready for everything. I'm just ready for everything. Yeah.
Tukimpigia simu atajua wewe ndio umetoa siri na anaweza rudi akumalizia hapo kwa nyumba, hata atoboe shimo hapo kwa nyumba kuzikia huko huko, unajua?
Yes. Yeah.
Na pale mtaani kwa hapo si majirani pia wanamuogopa hata ongee naye, sio?
Sio rahisi vile.
Si mtu friendly, si ndio?
Sio friendly vile.
Sasa ningependa ufanye hivi. Hapa ndo inabidi unatumia akili yako kama mwanamke ambaye Mungu alikupatia.
Yes.
Kitu cha kwanza kabisa, bila ye kujua, fika katika police station, ongea na maafisa polisi kwamba bwana, mimi kuna kitu fulani hichi kinanifanikia, naomba munipatie OB, sawa?
Yeah. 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 Mm. Mm.
Ukae na OB yako, wala usiambie hata jirani, kwa sababu jirani anaweza amua amwambie, sio?
Yeah. Yeah.
Alafu kuna haya mashirika ambao wanatetea wanawake, najua bila shaka hapo yako.
Mm.
Fika pale waeleze venye bwanako anakutesa, sawa?
Mm. Yeah.
Ili waangalie jinsi ya kusaidia, waombe fare. Tatizo hata kwamba si tuamue tukutumie fare, hauwezi hata pita ufike kwenu, kwa sababu utapitia wapi? Na Nairobi kuna kufungwa kiasi kwa muda, unaona?
Yeah. Yeah.
Na huwezi fika uje Machakos, huwezi fika uje Kitui, huwezi enda Uganda, yani unaona? Juu kupita pale kwenye border, unaona pia kuna malori mingi yamekwama pale.
Ni vigumu. Yeah.
So inakuwa tatizo mwanzo mwisho. So saizi chini ya maji fika polisi kuwa na OB yako, sawa? Chini ya maji fika kwa wale wanawake wanatetea haki za wanawake ama mashirika yale, ripoti, waone jinsi ya kusaidia.
Yeah.
Hata kama watakupatia safe house, ukimbie mahali hata kuona, itakuwa bora zaidi kuliko tuhatarishe maisha yako kumpigia simu na hakuna mahali unaweza enda, sawa?
Mm. Nilikuwa nataka tu ikiwezekana mpigie mwambie, yani anitumie tu fare hata nitoke saa hii tu.
Ako wapi kwani?
Saa hii ametoka, hayuko kwa nyumba, ametoka. Vile nimeamka saa 1 nikikuta ameenda.
Na unajua atakuja, anaweza kuja kunyonge hapo tukimpigia simu.
Sijui penye ameenda.
Na tutaki hiyo. Tuna value maisha yako sana. Lakini kitu cha kwanza ukishakuwa na OB number, wewe tumie message tena, alafu tuna jinsi ya kufuatilia.
Mm.
Na tafadhali usimuringie kwamba nisharipoti mahali fulani ama nini, a a. Maana unajua anaweza kumaliza, sio?
Yeah.
So chini ya maji ukishachukua OB number, tutumie message tena, alafu tutakwambia ufanye nini tena, sawa?
Yeah. Mm-hmm.
Alafu tutaona jinsi ya kukusaidia.